Mrefu kwa muda wa mwaka mzima nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Kila nikienda hospitali nilikuwa naambiwa vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Lakini baada ya hapo nikatoka Mbeya nikaenda hospitali ya Ikonda. Hapo ndo nilipoanza kufanyiwa check up. Nilipofika hospitali ya Ikonda nikachukuliwa kipimo fulani, kikaonyesha kwamba nina uvimbe mkubwa kwenye kizazi na pia nina uvimbe kwenye tumbo la chakula. Nikaona kama hapo hayo sio majibu yangu. Nikatoka hapo nikaenda Dodoma hospitali ya Benjamin. Nikakaa hapo kwa muda wa mwezi mzima nafanyiwa kipimo. Nilipofika hapo hospitali nikachukuliwa kipimo cha mwili mzima, alafu nikachukuliwa kipimo fulani cha kumeza, alafu pia katika kukusanya vyote hivyo vipimo ikaonyesha kwamba kwenye kizazi nina uvimbe mkubwa sana, alafu pia kwenye tumbo la chakula nina saratani. Alafu ikaonyesha kwamba kwenye uvimbe kwenye kizazi siwezi kufanyiwa operation kwa sababu ile saratani imekula imefika mwisho. Kwa hiyo uwezekano wa kufanyiwa operation haupo. Haya, nikienda kwenye mara wananiambia nenda kwenye dokta wa saratani. Huyo dokta ananiambia hapana, rudi tena kule wakufanyie kwanza operation, ndipo mimi italeta majibu mazuri, kwa sababu siwezi kukuanzishia dawa. Waanze kwanza kule kwenye operation. Nao wale wa operation wanasema rudi kwanza kule.
Baada ya hapo ulikuja wapi hapa, sivyo?
Baada ya hapo nikaona kama kipindi kimejifunga. Nikarudi tena hapa. Nikabaki nimekaa. Kwa nikabaki najiuliza maswali kwamba hivi Mungu itawezekana kweli? Haya, kwenye mkutano huu wa juzi hapa
Hapa alikuwa unahudumiwa hapa?
nilipokuwa nahudumiwa hapa, nilikuwa nahudumiwa na huyu kakaangu huyu tulikuwa tunafanya maombi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa siwezi hata kula chakula, kunywa maji, napo ikaonyesha kipimo kwamba mawasiliano ya utumbo mdogo mpana na utumbo mwembamba havina mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nikila chakula, chakula kilikuwa hakina uwezo wa kusafiri, kilikuwa
Ilitokea nini katika mkutano ulipoenda?
kwenye mkutano nilipoenda juzi, ile siku ya kwanza kabisa, mtumishi anapoendelea na maombi pale, nikasikia kama kitu kimeshuka kutoka huku juu kwenye tumbo, kimeshuka kimekita huku kwenye kiuno. Nikajisikia mwepesi, nikapanda pale madhabahuni kwa sababu nikajisikia yale maumivu yametoka na kile kitu chenyewe kilikuwa kinatikisika tumboni, nikaona kama kimetoweka. Kwa hiyo nikajisikia nguvu, nikajisikia hata kiu ya maji, nikadai maji pale. Kwa hiyo Mungu ndo alichonitendea. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi napenda kuambia kwamba hakuna jambo gumu kwa Mungu. Kumbe binadamu anapoishia na Mungu ndo anapoanzia hapo. Kwa namuinua Mungu asubuhi ya leo kwa jambo alilonitendea. Kumbe Mungu amenipa fursa, amenipa nafasi nyingine ili niweze